Na alafu unaona kazi imekamilika na ni kazi imefanywa vizuri.
Turkana County continues to experience a perennial drought, and already there are signs of a looming drought, with pastoralists who often cross to Uganda for pasture and water appealing for the government for long-term intervention. They want the government to construct for them dams and water holes for domestic and animal use. Lack of water has seen the emergency of security between the Turkana and the Pokot, together with their neighboring Karamojong community from Uganda, fighting to share limited resources of water and pasture. The intervention by the national government through the Ministry of Devolution and ASALs to construct dams and boreholes within the counties of Turkana and Pokot is among the long-term solutions to drought.
Tunaumia, tunachimba mchanga hapo chini, maji nakosa, mahali yote nasimama, ingine nakaa na kiu ya maji. Sasa hii imetusaidia sana.
Area sasa saa hizi kiangazi imeanza, na sisi kama county government pamoja na National Drought Management Authority tunaanza kufanya mpangilio ya kuhakikisha watu wetu hawaumizwi na kiangazi.
Kando na huu mradi wa maji tumezindua hapa kwenu, tuna miradi nyingi tunapanga na serikali ya kaunti tuhakikishe shida ya ukame, shida ya uhaba wa maji katika kaunti hii ya Turkana inatatuliwa na watu wa Turkana County wawe na maji ya kutosha kwa matumizi yao wenyewe na mifugo yao. Hilo ndio lengo kubwa la serikali hii na serikali ya kaunti.
And that's how we wind up this edition of News Center. Thank you for watching. For more information, do log on to our website and www.ktnnews.com. My name is Michelle Ngele Odhiambo. Good morning.